Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto imewataka madiwani wa wilaya ya Mjini kuisaidia wizara hiyo katika kukabiliana na kutokomeza malaria ili kuweza kufikia lengo la serikali ya kumaliza malaria ifikapo 2023. Akizungumza na madiwani hao, mkurugenzi idara ya kinga elimu, Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Dr. Fadhil Mohamed Abdallah amesema ni wakati wao sasa madiwani hao kushuka kwa wananchi kuwapatia elimu ya kukabiliana na maradhi ikiwa ni pamoja na usafi, kuondoa madimbwi ya mazalia ya mbu katika makazi yao. Amesema madiwani wana dhamana kubwa katika kufikia jamii kwenye wadi zao na mashirikiano ya pamoja na taasisi tofauti itaweza kuondoa maradhi hayo kama serikali ilivyoweza kutokomeza maradhi mengine yakiwemo ya polio.
Diwani, nyinyi ndio ambao na wenyewe mmesema hapa kwamba nyinyi, Mwinyi alisema nafikiri kwamba nyinyi ndio ambao mko kule kwa wananchi na mmetokea kule kwa wananchi. Kwa hiyo tuwaombe sana msaidie wizara, mtusaidie hasa katika kipindi hichi ambapo tunataka kuyatokomeza haya maradhi. Sio kuwa control, sio kwamba usiumwe tu, lakini yasiwe tatizo tena hapa Zanzibar. Hii ni kazi kubwa, na hata wanasema hata unapokimbia, sio? Hata unapokimbia kile kipande cha mwisho mara nyingi inakuwa ndo kigumu zaidi kuliko huku unakotoka. Hata unapolima basi lile tuta la mwisho linakuwa gumu kuliko huku unakotoka. Na ndio maana unaona hata wakimbiaji wale anakimbia pa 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 pa, utaona akifika pale mwisho pale basi anaongeza spidi. Mimi najiuliza siku zote yuko peke yake, basi anaongeza spidi pale akifika, kwa sababu pale kama hujaongeza spidi, kama hujachukua jitihada za nguvu, kama hujachukua nguvu ya ziada, unaweza kujikuta umeshindwa. Sasa na sisi ndio tulipo hapo. Tuwaombe sana madiwani mtusaidie katika hili. Nyinyi ndio wenye sauti, nyinyi sauti zetu sisi kidogo ni nguvu, ni ndogo kuliko kwenu. Lakini la pili niwaombe tutafute taarifa pale tunapozifanya hizi kazi, hasa hizi zinazohusu afya ya mazingira, kukinga malaria na nyingine, basi tutafute taarifa. Kwa bahati nzuri taarifa hizi zipo kwenye taasisi zetu, kwenye Wizara ya Afya. Kwa hiyo wakati wowote ambapo umepanga labda programu yoyote inayohusu afya ya mazingira, basi tafadhali njoo kwenye kitengo chetu, njoo upate taarifa za msingi ili tujue na wewe unakwenda vipi, na hata wewe inaweza kusaidia kwenda kitaalam zaidi kuliko kama usingepata taarifa zile. Tuwaombe sana mashirikiano yenu. Bila mashirikiano na taasisi hizi kwa kweli hatutofika kule tunakokwenda, na sasa hivi tunaweza kujikuta tukakwama. Kukwama maana yake malaria sasa hivi ikirudi tena hapa kwa nguvu ile, tutakuwa katika hali mbaya sana. Tuwaombe sana hili tulifanyie kazi.
Kwa upande wake, mstahiki meya Baraza la Manispaa ya Mjini Ali Haji wa Haji amewataka wakazi wa Manispaa ya Mjini kutumia vyandarua vilivyoweka dawa sambamba na kuweka usafi katika maeneo yao ili kupambana na maradhi ya malaria.
Kikubwa ni kuitaka jamii, wakazi wote wa manispaa ya mjini kudumisha usafi na kupambana na hali zote zile ambazo zinapelekea uharibifu na uchafuzi wa mazingira. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumepiga hatua moja mbele zaidi ya kuweza kupambana na malaria. Lakini kubwa ni kuwataka tena wakazi wote wa manispaa mjini kudumisha usafi katika maeneo yetu. Katika swala hili la malaria, kwa mfano tunaweza pia kuondoa ndoa magugu, vidimbwi, pamoja na kuwaomba sasa wakazi wote kutumia vyandarua vilivyotiwa dawa ili kuweza kupambana na maradhi haya ya malaria. Kimsingi sisi kama Baraza la Manispaa mjini tumejipanga vizuri kuweza kuona kwamba mji wetu unakuwa safi, na yote hiyo tunaamini kwamba mji unapokuwa safi basi inakuwa ni njia moja ile ya kuweza kupambana ama kuepukana na maradhi ambayo ni janga katika kwa wananchi wetu.
Nao madiwani wamesema kupitia elimu waliopatiwa kupitia kitengo cha malaria kama kamati ya huduma za jamii, ni wajibu wao sasa kushuka katika jamii na kuhamasisha wananchi kujikinga na maradhi katika kuelekea msimu wa mvua zinazotarajiwa kunyesha.
Kwa hiyo tutakapotoka hapa tukapata mafunzo haya, tutaondokana na ile dhana ya kwamba malaria tunaletewa, lakini pia kuwaelimisha sasa wale watu wetu hii vipi waishi katika maeneo yao, lakini waepukane na mambo ya kuweka vidimbwi, kuondosha majaa, na haya yanakwenda kwa sababu tutashirikiana kwa pamoja sisi wana manispa, lakini na wale wanajamii kupitia sisi manispaa yale kwenda kuyaondosha.
Kama kuzungumza masuala ya mitaro, na mwenyekiti hapa tulishazungumza tayari, kuna kwenda sheria ndogo ndogo kwa wale watu ambao wameunganisha mitaro yao na mitaro yetu ile ya manispa, na haya yote ndio yanapelekea kuzalikana kwa huyu kidudu cha malaria. Basi niseme kwa hilo tuwashukuruni sana, na sisi tumekuja hapa nikuhakikishieni kwamba hichi kilokuja hapa ni kikosi kazi, na kwa maana kama ni kikosi kazi, tukitoka hapa mtazisikia kasi zetu, lakini pia mtauona utendaji wetu namna tutakavyoshuka huko chini kwenda kushusha elimu hii na kuhakikisha kwamba haya mafunzo yatakuwa hayakupita bure.
Uhakika sasa mafunzo haya yanatuhusu sisi kamati ya huduma za jamii na usafi. Kwa kweli mafunzo haya leo yametupa faraja. Tutupotoka hapa tutahamasika mara mbili zaidi ili kushuka chini kwenye jamii kuambia hususan tutokomeze malaria Zanzibar. Na hiyo inawezekana, na tushafanya jitihada kubwa sana na tukaonekana ni kweli mpaka tunamaliza muda huu masika, alhamdulillah hatujapata mlipuko wa malaria, na tutahakikisha madiwani sisi hususa wanawake, kwa sababu mwanamke ndio kila kitu katika jamii. Ukifanya usafi ndani ya nyumba yako, basi hata akija mwenzako akiona na yeye ataiga. Ukifanya usafi nje ya nyumba yako na akija mwenzako ataiga. Na ndio maana nikasema wanawake ndio kioo cha jamii. Kwa hiyo tukiondoka hapa tutahamasishana sisi kwanza madiwani na watendaji wetu pamoja na nyinyi waandishi wetu wa habari, tusiwasahau kwa sababu na nyinyi mnahusika kwa hili. Halafu tutaposhuka chini kwenye jamii tutahamasisha ili tuikandamize kabisa malaria Zanzibar isiwepo.
Naamini ni mwanga mpya wa kuweza kushuka sasa kuielimisha jamii na kuielekeza namna bora ya kuweza kukabiliana na hatimaye kutokomeza malaria kabisa katika eneo letu au katika nchi yetu. Kiufupi, mafunzo haya yamekuja katika muda mwafaka kabisa, na naamini kwa kuwa mvua tayari ishamaliza, ni wakati mzuri kabisa wa kuweza sasa kuelimisha wananchi katika kujipanga kuelekea mvua zinazotarajiwa kunyesha hapa nchini. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba sisi kama viongozi wa wananchi na ambao tunaishi na wananchi wakati wote na ni sehemu ya wananchi, ni nafasi nzuri zaidi ambayo kwetu sisi ni mwanga wa kuweza kuwa sehemu yetu ya kufanyia kazi zetu za kila siku.
Kila unapokwenda kabla kilomita 5 unakuta kituo cha afya. Hiyo tumeelewana? Kwa tumeweza kufikia, na hii hata ukaenda kwa nchi nyingi tu duniani hawajaweza kufikia hali kama hayo. Ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo huduma za upimaji, huduma za tiba za malaria zinapatikana bila ya malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.